Tulidhani kama ilikuwa goli, lakini na hivyo haikuwa goli. Lakini niwaambie kwamba timu yetu iko vizuri, kadri muda unazidi kwenda tutazoea ligi na tutafanya makubwa zaidi kwa msimu huu ambao unaendelea katika ligi ya NBC Premier League.
Leo ikitegemewa KenGold wangeweza kupokea kichapo kikubwa kwa Young Africans.
Toka jana nilikuwa nazungumza kwamba Young Africa hawezi kutufunga na sisi matarajio yetu ilikuwa tupate alama 3, tupate alama 1.
Nitakurudia kaka. Sawa, ngoja nakutafuta Elalia.
Hata kilichotokea sisi tumekiona kwa sababu tulijua kwamba hatuwezi kufungwa nyingi na Young Africa, ndio maana tulikuwa tunajiamini. Mwisho wa siku tumefungwa moja na goli lenyewe papatu papatu namna namna nini, ndio maana tumefungwa. Lakini niwaambie kwamba sisi kama klabu ya KenGold tunazidi kuimarika, tunazidi kuwa vizuri. Leo tumeonyesha mchezo mkubwa sana. Kuna watu wakubwa kabisa walizaliwa mwaka 1930 na ngapi huko walikula 5 na Young Africa. Kuna watu juzi wamekula 6 na Young Africa. Kuna watu walikula 7 na Young Africa. Sisi nani ambao tumefungwa goli moja na Young Africa? Kwa nini tusisifie kwamba vijana wetu wamepambana kufungwa goli moja? Kwa hiyo kufungwa inauma, lakini kufungwa goli moja na Young Africa sio kitu, yani sio kitu kidogo hata kimoja.
Cha kujivunia ma?
Lakini pia tumegongesha miamba, tumetengeneza nafasi na Young Africa. Unatengenezaje nafasi na Young Africa, timu ambayo klabu ya KenGold watu walikuwa wanazungumza kwamba hii klabu ni klabu dhoofu, lakini tumeonyesha ushindani mkubwa sana katika uwanja wa Sokoine leo hii. Anakuja Tabora hapa, ajiangalie mara mbili mbili, lazima tuchukue alama hapa.
Joseph, ulitamba sana wazee wa Chunya mnawapelekea kesi, ama umefanya kazi yao vizuri?
Tuliwapelekea timu wazee wa Chunya, wazee wa Makarasha Chunya kule tuliwapelekea timu na wameona mchezo mzuri. Laiti kama tusingewapelekea wazee wa Makarasha timu hii leo hii tusingeleta ushindani huu ambao tumewaleta. Namsifia sana kocha Jumanne Chale pamoja na benchi lake la ufundi, wamefanya kazi kubwa sana. Hata wachezaji wetu wamefanya kazi kubwa sana leo hii. Lakini hakuna kitu ambacho kinaniuma kama bwana mdogo Castro Mwagama. Kila mtu aliona kwamba leo hii ndio man of the match, lakini mwisho wa siku imekuwa hao watu ambao wanatengeneza hizo tuzo watu wamempa mtu mwingine, lakini wangempa dogo wapate motisha kidogo, namna ambavyo wamefanya kazi kubwa leo hii dhidi ya Young Africa.
Wazee wameshindwa kufanya mambo.
Amna, wao wazee kazi yao kutuombea, wametuombea tufanye vizuri, tumepambana. Nyinyi wenyewe mmeona namna ambavyo tumecheza leo, tumecheza vizuri klabu ya KenGold, na huu ndio mwendelezo. Sisi tunatarajia alama leo Young Africa, sema bahati tu ambayo ilikuwa kwetu, lakini mpira tumeupiga Young Africa, tumebishana nao na tumeruka nao leo, sema bahati tu haikuwa katika upande wetu.
Na supu walikunywa.
Supu walikunywa kawaida yao, lakini sisi tuna dhahabu. Mwisho wa siku tumeshindana hapa. Sasa tutatoka hapa kwenda kwetu hapa katika uwanja wetu wa Sokoine, tutapata Dar es Salaam, na nyinyi muwe mashahidi kwamba klabu ya KenGold mchezo wa pili dhidi ya Young Africa tunakwenda kupata matokeo katika uwanja wao nyumbani, iwe Chamazi, iwe KMC, iwe Mkapa, tutapata matokeo. Tushajua Young Africa hatusumbui hata kidogo. Bahati tu haikuwa yetu, ndio maana tumepoteza.
Sawa, shukrani.
Asante sana.